Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena kwenye kipindi chetu cha Zoom na wanaofuatilia kwa YouTube, kwa TikTok, kwa Facebook katika darasa letu la Jumapili lililoasisiwa na ndugu zetu wa Tisona. Mwenyezi Mungu wao wabarikie na awazidishe himma katika kuisambaza dini, na sisi wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kufuata Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kutekeleza hizi message ambazo kwamba tutazizungumzia insha Allahu Taala. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wametuhusia dua. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, kila ibada na amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila matendo ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yetu ya leo ni kuzungumzia kuhusu sijidatu sujudu shukri, sijida ya kushukuru. Sijida ziko aina tatu. Kuna sijida ya ndani ya swala kama swala, sawa iwe swala ya faradhi au swala ya sunna. Kuna na sijida ya pili himo ndani ya swala pia yaitwa sijidatu tilawa, kwa ajili ya kusoma, tutakuja kuizungumzia. Kuna aya fulani 14 ukizisoma ni sunna usujudu, tutakuja kuelezea hukumu yake. Alafu kuna sijida ya tatu ni wasujudu kwa ajili ya moja katika mambo mawili, ima lihuduthi ni'matin, kuna neema mpya imezaliwa, au indifai nikmatin, kuna tatizo limeondoka. Hii yaitwa sijidatu shukri. Lakini kabla hatujaingia katika kuizungumzia sijidatu shukri, ni lazima mwanzo tuzungumze kushukuru ni nini, nini umuhimu wa kushukuru. Baadaye ndipo wewe utajua kwamba wastahiki usujudu au hustahiki usujudu. Je, wewe ushamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au hujamshukuru? Ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa maradhi yasokuwa na ishara. Kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake, ni moja katika neema zake, unaposikia mkono huwezi kuinua, ni kwamba ishara hu mkono umepatikana na tatizo. Kwa ufupi nikupe taarifa ya maradhi. Maradhi taarifa yake nini? Maradhi, mtu sangine anaweza kuambia mimi nina maradhi, lakini anaposema mimi ni mgonjwa, nini maana ya kusema maradhi yamaanisha nini? Maradhi ni kutoka kitu katika kaida yake, khuruju shay an aslihi, Asli wewe ni kuweza kuwa waweza kutetemesha vidole, waweza kupeleka shingo huku pale, huwezi kuzunguka mpaka uzunguke mwili mzima. Sasa wewe umekuwa ni mgonjwa. Asli ni wewe kuwa waweza kula chochote ambacho chaweza kulika, lakini ikiwa kuna chakula hakikufai, basi hiyo ni dalili ya kuwa wewe ni mgonjwa. Kwanza hapa tumejua maradhi ni nini. Maradhi, ugonjwa ni kutoka kitu katika asili yake. Kitu kikitoka katika asili yake chaambiwa kitu hichi kina ugonjwa, kitu hichi kina maradhi. Haya maradhi yatafautiana. Kuna maradhi yaja ishara wazi wazi. Pale unapomsikia mgonjwa anapiga kitunu, sisi huita aninu, kitunu, ah, i. Ile ni neema Mwenyezi Mungu akupa ishara ili upate ujue kwamba kuna sehemu fulani haiko sawa. Kwa hiyo fanya bidii ukaitibu, fanya bidii ukairekebishe, fanya bidii ukaisuluhishe. Lakini kuna maradhi, na maradhi haya nasalullaha salamata wal afya, yanayo watu wengi sana, yaitwa maradhun samit, maradhi yalokuwa kimya, hayana ishara, hayana alama, huwezi ukifinya, hata ukaenda kufanyiwa scanning hayaonekani, hata ukaenda kwa mtu yoyote hawezi kukuona. Na haya maradhi unaweza kuyajua maradhi haya ni wewe mwenyewe. Ni maradhi gani? Yaitwa i'tiyadu ni'am, maradhi ya kuzoea neema. Kuzoea neema ni maradhi ambayo kwamba hayana, yani ni maradhi, lakini maradhi kama haya yamejificha na yamewapata watu wengi sana, na ni wachache ambao kwamba wanaelewa. Ndio katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, wa qalilun min ibadi yashakur. Maradhi kama haya dawa yake ni kushukuru peke yake. Ukishakushukuru ushapoa kwenye maradhi kama haya. Mtu huweza akajihisi kwamba kile kilioko ima anacho yeye au kiko mbele yake au amekitengeza, ima min sun'i aidihi, ni yeye mwenyewe bidii yake, amejisumbua, amejitahidi, ni akili yake, uwerevu, ni clever. Bal henda baadhi ya watu wakawa wao waona, wasikia. Kwa nini mimi nikaona nina macho? Kwa nini mimi nikasikia nina masikio? Akaona kule kuona kwake sababu ni kuwa ana macho, lakini haisabu kwamba kule kuona kwake ni neema Mwenyezi Mungu amemjalia apate kuona. Waweza kuwa na macho na usione. Na kule kusikia, yeye huona mimi nina masikio bwana, wewe wasikia? Kwani mimi sina sikio? Wewe usikii bwana, wewe huwezi kusikia, mimi siwezi kusikia, kwani mimi sina masikio? Lakini ukimuuliza mtu yoyote hivi sasa, ukamuuliza boss, samahani, Muislamu huyu muulize kwa nini wewe waona? Au amekiona, mwambie hebu kitazame kile kitu. Umekiona eh? Kwa nini umekiona? Si umenionyesha? Na mimi nina macho bwana, kwani mimi sina macho? Kwani mimi tongo? Hawezi kukwambia nimekiona kwa neema alionipa Mwenyezi Mungu ya kuona. Bwana, umesikia hiyo sauti eh? Kwa nini umesikia? Eh, sauti iko wazi wazi bwana. Hawezi kukwambia nimesikia neema ya Mwenyezi Mungu amenijalia niweze kusikia. Na pangine haenda akafanya shopping mtu akanunua atakacho, akanunua pendacho. Ukimuuliza kwa nini umenunua, kwambia I have money, nina pesa mimi, tanunua nitakacho bwana, madamu pesa ninazo. Na yeye aona katika kila anachokihitajia katika maisha yake ya kitabia ni kwamba ni kwa sababu ya kuwa yeye kile kitu uko nacho.
Mimi naweza nimekwenda mahala fulani kutembea kwa sababu nina miguu, nimeshika kitu fulani kwa sababu nina mikono, nimezaa kwa sababu ni mwanamume, nimezaa kwa sababu ni mwanamke, nimezaa kwa sababu nimeolewa, nina nyumba kwa sababu nina pesa, nina gari kwa sababu nina kazi. Lakini yampungukia yeye huyu, yani watu wengi yawapungukia uelewaji wa mbali sana, nao ni kufikiria kwamba kila neema innama hiya bitaisirin min Allahi azza wa jalla, ni Mungu amesahilisha wewe uwe nayo neema kama hini. Lakini sharia yetu tukufu takatifu imetusisitiza sana ala tazkiyati nufusi, tuzisafishe hizi nafsi na tuzitahirishe, na zikatusisitiza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal angalia Mwenyezi Mungu kuwa ni Mwenyezi Mungu kawaida, na hapa ndipo mambo mengi utaona ukitaka kuangalia kwa jicho la upeo utakuta tofauti ya Mwenyezi Mungu na mja. Si aghlabu mja akikufanyia wema ukimwambia thanks, akwambia oh, it's okay, never mind, usijali, hakuna neno, sawa tu. Lakini ila Mwenyezi Mungu ametukua ahadi, ukimshukuru la in shakartum la azidannakum, ukinishukuru mimi nitakuzidishia. Hakuna mtu kamwomba bwana, naomba nipe na mimi dola 100, naomba nipe na mimi shilingi 1000. Akikupa kisha ukamwambia bwana, asante sana, nakushukuru sana, umeniondolea matatizo sana, basi na hii engeza. Ni nadira. Yeye atakwambia sawa bwana, waweza kwenda, sisha kufanyia, it's okay, nenda, nenda zako. Lakini Mwenyezi Mungu ukimshukuru akuzidishia. Utaona wewe siku zote jua twaliona likitoka, lakini hakuna anayeshukuru kusema alhamdulillah, leo jua limetoka. Lisipotoka watu wasiwasi tayari. Mwezi ukipatwa watu wasiwasi tayari. Siku zote twana maji, hakuna anayekaa akasema alhamdulillah, alonijalia akanisakhirishia nikaweza kuyapata haya. Je, ikiwa mimi nilikuwa nataka siyawezi, au akaweza kunijalia naweza kufungua mdomo nkatia nitakavyo, je, angekataza yasiingie? Je, angeakataza yasipite? Kwa hiyo hakuna kitu kizito kwa mwanadamu kama kuzoea neema. Kuzoea neema ni kitu kibaya sana. Na waambiwa siku zote, albutula, uchampionship, uhodari, si kuwa wewe ulikuwa waona ukaumia jicho ukaenda ukafanywa matibabu likarudi kuona ukasema alhamdulillah, si haba limerudi naona tena. Ni kabla wewe waona, kabla hujafanywa operesheni. Sio wewe umekuwa mgonjwa ukapelekwa hospitali ukashuka kisha ndio alhamdulillah. Alhamdulillah kuwa leo sikwenda hospitali, alhamdulillah kuwa leo sikumeza dawa, alhamdulillah kuwa leo sikutembea na bakora, alhamdulillah kuwa leo sikutembea na wheelchair, alhamdulillah nimeenda choni bila ya paipu, bila ya kupigwa bomba, bila ya tatizo lolote, alhamdulillah. Hapo sio baada ya tumbo la kuuma hupati choo, leo mpili, leo ntatu hupati choo, wakati ukikipata oh, si haba, alhamdulillah. Siku zote ulikuwa ukipata hujawahi kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Kwa hiyo matatizo ya kuzoea neema ndio hatari zaidi, ikawa itatupungukia, natija yake itatupungukia sisi kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna itakiwavyo, namna ipasavyo. Nini maana ya mafhum i'tiyadu ni'ma, kuzoea neema? Asema yatakhallasu Mafhumu itiyadi ni'am wa ilfiha, mafhumu ya kuzoea neema na kuizoea ni kwamba mtu huweza kustarehe, huweza kupumbaa, huweza kufanya na kila kitu ambacho kwamba aona yeye astahiki kukifanya akaweza kukifanya, na hailazimu mshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuru kwa nini? Nimefanya kazi, nimelipwa mshahara, nimepanda, nimevuna, nimevua samaki nikapata, nimelima nikavuna, nimepeleka gari nikafika, nimekata tikiti nikasafiri. Lakini hashukuru kwamba nani aliokusakhirishia mpaka ukakata tikiti, nani aliokusakhirishia mpaka ukapata pesa za kukata tikiti, nani aliokusakhirishia mpaka ukafika salama. Bali utakuta kuna watu hupatikana na neema tofauti tofauti, au Mwenyezi Mungu humuokoa na matatizo tofauti tofauti, ikamchukua yeye furaha, akawa ataweza kujinasibishia mipangilio yake. Nina security nzuri, lao si CCTV, lao si alarm, lao si kadhaa. Hasemi lao si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lao si hifadhi yake, fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Leo ningekuwa sehemu mbaya, leo ningekuwa kwenye matatizo makali, leo ningekuwa kwenye hatari, leo pengine ningekuwa sijui niko wapi, niko wapi, niko wapi. Katika hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mutira nnasu ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, kulinyesha mvua wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wakati wetu hunu hunyesha mivua, na hali hii iko, tusikize. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema asbaha minan nasi shakirun wa minhum kafirun, kuna watu wamepambaukiwa, yani wameamka au wamekuwa katika hali hii ya kunyesha mvua, ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, ambayo kwamba ametunyesha, amejalia tukapata mvua. Wa kafirun, na kuna wanaokufuru neema ya Mwenyezi Mungu. Qalu hadhihi rahmatullah, wale waloshukuru ni walisema hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu, na walokufuru wakala baadhum laqad sadaqa nau kadha wa kadha, kusio maona masika hiyo, si Mungu ni masika, si Mungu ni kusi. Subhanallah. Yani badala kulinasibisha kitu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamelinasibisha na miongo fulani, season fulani, season yake sasa, wakati sasa, siku za mivua sasa. Wataawudu ala ni'ma, ala ni'am, na kule kuizoea neema, afatun, ni matatizo, ni tatizo, tunaqidhu shukra, ambao kwamba yatanguana na kushukuru. Ilikuwa kila siku ndio ukaona tumewekewa, ukiamka useme alhamdulillahi alladhi ahyani baada ma amatani wa ilayhi nushur. Na ndio ukaona katika zile adhkari sabah twasemaje? Asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillahi rabbil alamin allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka tawakkalna wa ilayka nushur. Asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillahi rabbil alamin. Muona zile dua zote zinakuonesha kwamba hukuamka kwamba umelala mapema, Hukuamka salama kwa kuwa umelala sehemu safe iliyokuwa ni mzuri, la, umeamka lillah, ni Mwenyezi Mungu ametaka uamke, ni Mwenyezi Mungu amepanga uamke. Kwa hiyo anayestahiki kushukuriwa ni yeye. Baadhi ya wanazuoni watuambia ashukuru, kushukuru, dhuhuru athari ni'mati ala Allah, ni kuidhihirisha athari ya neema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala lisani abdihi, kupitia kwa ulimi wa mja wake, thanaan, kwa kumsifu Mwenyezi Mungu, wa i'tirafan, na kwa kubali kwamba hili latokamana na Mwenyezi Mungu, wa ala qalbihi, na hudhihirisha kutoka kwa moyo wa huyu mja anayeshukuru, shuhudan, kushuhudilia utendakazi wa Mwenyezi Mungu, kushuhudilia mipangilio ya Mwenyezi Mungu, kushuhudilia taufiki ya Mwenyezi Mungu, wa mahabbatan, na yadhihirisha mapenzi, wa ala aljawarihi, na kwa viungo ni vipi utakuwa umeshukuru? Inqiyadan, kufuata anayoyataka Mwenyezi Mungu, wa taatan, na kumtii kwa kila alipendalo kwa kulifanya, na kila ambalo halipendi kwa kuliepuka. Hapa ndio wewe utakuwa umemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umemshukuru kwa ulimi, ukamshukuru kwa moyo, ukamshukuru kwa vitendo. Madhahir i'tiyadi ni'am, katika madhhar, katika mifano, katika sampuli, katika aina za kuizoea neema, kwa sababu ya kupotea, sababu ya kughibu, sababu ya kukosekana alwayu lislami, ufahamu ulokamilifu ulokuwa sahihi kuufahamu Uislamu, alladhi yumarasu dhiddu madhahiri lislam, ambao kwamba yafanywa matendo kinyume na Uislamu. Wataghibu dua, na wanaghibu wale wanaohubiri, wanaolingania, walmuslihina, na wanaotengeza watu, wanaorekebisha watu, walulama, wahujubuhum ani nnasi, na kujificha na watu. Adda ila tamii qiyamin, ilipelekea kuyayuka maadili yaliokuwa mazuri ya Uislamu, wa madhahiru dini lislami fi qulubi nnas. Ilipokuwa viongozi wamejitenga na watu, wamejiweka mbali na watu, wamejificha na watu, watu hawapati kujua nini maadili sahihi ya Uislamu, nini madhahiri ya uhakika ya Uislamu. Watu wengi hawajui. Hii ni neema ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya matendo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatta asbahat kathirun min alqiyam alislami tuharab. Leo utaona mpaka maadili mingi ya Kiislamu yamekuwa kupigwa vita kwa sababu viongozi wamelala, viongozi wa bakosleki, viongozi. Nikupe mfano leo, hebu kweli kweli Waislamu tuweni wa kweli, kila mmoja na nafsi yake ajiulize, ni chaneli ngapi zisizokuwa za Kiislamu anaziangalia na chaneli ngapi za Kiislamu anazoziangalia. Wewe unayesema mimi nampenda shekhe fulani, mara ngapi kwa siku wamtazama? Pengine shekhe ule ule katika channel ambazo kwamba anazungumzia mambo muhimu yanayohusu umri wako, yanayohusu maisha yako, yanayohusu kuokoka kwako, wewe hizo hata huna haja nazo. Mambo mengine anayoyazungumza shekhe ya entertainment tu, wewe ndo hutoki kwenye klipu kama hizo. Masikitiko sana Waislamu tulonayo, utakuta leo kukiwa kuna klipu ambazo kwamba la taila fihi, hazina malengo ya umuhimu. Lao mimi sitojua kuna mjadala kuhusiana sijui kitu fulani chafaa, kitu fulani hakifai. Utaziona klipu zile kwa pande zote mbili ziko na view nyingi sana, lakini huyu wa upande huu na huyu wa upande huu ana klipu kuzungumzia namna gani ya umuhimu wa kusafisha moyo, umuhimu wa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu, umuhimu wa swala, umuhimu wa kujiandalia na kaburi. Hazina view. Na atakwambia mimi nampenda shekhe huyu, lakini wampenda kwa ulitakalo wewe, humpendi kwa alitakalo Mungu. Kwa nini shekhe huyu huyu ana klipu za kuzungumzia ibada kuanzia kutawadha mpaka kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hazifiki view zake hata 1000? Huyu huyu leo ametoa klipu ya kuzungumzia nataka kujadiliana kuhusu jambo fulani, 10,000 na kadhaa. Lau ukaishi wewe usijue fulani na fulani walijadiliana, huna tatizo mbele ya Mungu. Lakini lau ukaishi hujui namna kutawadha, hujui namna kuoga janaba, hujui namna kujitahirisha na hedhi, hujui namna kutayammam, hujui namna ya kufunga swala, hujui nguzo za swala, hujui mambo yanayobatilisha swala, una matatizo wewe. Hujui namna ya kufunga swaumu, nguzo za swaumu, yenye kuharibu swaumu hujui. Hujui namna ya kutoa zaka, hujui nani wanaostahiki kupewa zaka. Wewe shekhe huyo amezungumzia sana. Hujui maradhi ya moyo, ubaya wa hasad, ubaya wa chuki, ubaya wa kugombana, ubaya wa kukatana, ubaya wa kuteta, ubaya wa kuwa mbali na Mwenyezi Mungu, umuhimu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuhimu wa kutaka istighfari. Hizo huzitaki wewe. Fil muqabil, upande mwingine, the other side, huku maadili ya Kiislamu yapigwa vita sana, upande mwingine utakuta kathiru min alharami alladhi sara fi nadhari nnasi halalan, mambo twayajua ni haramu, lakini kwa watu wengi wameyakuwa kama ni halali. Mwanamke kuja kwenye TikTok akajiweka wazi bila hishma, bila haya, bila murua, mpaka imekuwa ni kitu kawaida tu. Na sisi tukaja tuka like, na sisi tuka so cute, so beauty, so suit, so flute, so mpaka mwisho ukaona nimepata wafuasi wingi. Lakini tuelewe kitu kimoja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia siku ya Kiyama, yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku tutakaokuita kila watu na kiongozi wao. Angalia wewe wamfuata nani, angalia wewe uko nyuma ya nani, angalia wewe wamlaiki nani, angalia wewe washare klipu gani, angalia wewe watizama klipu gani. Siku utaitwa, hata ukiwa usema mimi si imamu wangu, madamu ulikimfuata duniani, ulikimfuata kwenye TikTok, ulikimfuata kwenye Instagram, ulimfuata kwenye Twitter, ulimfuata kwenye, angalia wafuasi wako, followers wako ni nani, wewe wamfollow nani? Ujue kumfollow mtu hapa duniani ni kuwa umemkubali akhira awe ni kiongozi wako, utake ukatae, ulikubali mwenyewe, ulilaiki wewe mwenyewe hapa, utamlaiki huko siku ya Kiyama. Katika madhahir i'tiyadi ni'am, katika aina na sampuli za kuzoea neema, ni uizoee neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kaannaha laysat bini'amin, kama si neema tena. Mathalan, sisi twaona kila siku, kama huku kuona si neema, ni kitu cha kawaida tu. Umefungua mato, nimeona, khalas. Niko mato, nimesikia, khalas. Kumewekwa chakula, mikono yangu mizima nimepeleka, khalas. Nimetia chakula mdomoni, nikala, nitatafuna, khalas. Ni katika madhahiri ya kuzoea neema.
Watafaqudu lihsasi biha, na ikakosekana kuihisi kwamba hii ni jamanini, ni neema yataka kushukuriwa. Kaannaha haqqun muktasab, yani tunaishi kama ni haki yangu mimi, nimefanya bidii mpaka nikawa mimi naona, nimefanya bidii mpaka nikawa mimi nasema, nimefanya bidii mpaka mimi nachemua, nimefanya bidii mpaka mimi nanywa, nimefanya bidii mpaka mimi natafuna, nimefanya bidii mpaka mimi namiza, nimefanya bidii mpaka, yani ni kama ni kitu umekicreate wewe mwenyewe, umekitengeza wewe mwenyewe, si neema Mungu amekuneemesha. Moja katika madhahiri ya kuzoea neema ni wakati wewe umeweza kutoka nyumbani ukafika paka kazini. No, kawaida tu nimetoka nyumbani bwana, my aim, lengo lako, nenda zangu kazini, nimefika kazini. Hai, badala mwanzo umefika kazini uinue mikono, alhamdulillah, Mungu amenifikisha salama. Hai baby, nishafika. Kulikuwa na vijamjamu tu, lakini si wajua mimi mjanja. Subhanallah. Umetoka kazini umerudi nyumbani. Haya mke wangu nimeshakuja, niekecha, mbona mapema? He. Hoko barabarani kata funua, kata funua. Badala umefika nyumbani ukasema alhamdulillah, Mungu amenifikisha salama. Na angalia wewe, tumewekewa dua kuingia nyumbani, bismikallahumma walajna wa anta aulajtana. Wewe ndio umetuingiza, si mimi, ni wewe. Nini umshukuru? Umefika nyumbani, familia umewakuta salama, hakuna anayepiga kitunu, hakuna alopelekwa hospitali. Badala ya kusema alhamdulillah, vipi siku hizi? Alhamdulillah, hamutatizwi. Pengine kulikuwa kuna mashtaka, kuna wahuni huja hapa kutusumbua sumbua, usijali nitawekea CCTV. Umeweka CCTV vipi sasa? Cheza na mimi hawa. Mmewekea bonge la CCTV, tena ile CCTV limeungwa na polisi. Sasa mambo yatakuwa safe. Tukamsahau kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni utoke katika madhahiri, katika sampuli za kuzoea neema. Utoke nenda shopping, uweke utakacho kwenye trola, tia hichi, tia hichi, watoto wataka hichi, sawa, beba beba beba, ulipe, urudi zako nyumbani. Usiwe na kuhisi hata kwa 1% kwamba hii ni neema Mwenyezi Mungu amekujalia uweze kufanya shopping. Kuna wangapi pale nde ukitoka kunyoshea mkono, na pengine hana kosa, atoka kuswali ule, wewe hata kuswali hujaswali. Alhamdulillah, Mungu amenijalia siombi, huombwa. Alhamdulillah, neema yake. Angekujalia wewe ndio uomba watu, angekujalia wewe ndio mwenye shida, angekujalia wewe ndio mwenye matatizo, angekujalia wewe ndio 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 ndio. Kwa nini usimshukuru? Ah, mimi niko shopping hapa, wataka nini bwana? Wewe sema bwana, usiogope bwana. Si pesa, mtu pesa zake tu bwana, chochote utakinunua. Ukiwa na pesa bwana, ulimwenguni utafanya utakalo bwana, utanunua utakacho bwana. Subhanallah, hatari. Ni kama twaona kitu cha very simple, very easy, ni kitu cha kawaida, ni kitu chepesi sana. Pengine unaweza kuona zaidi ya hiyo kwamba ni haki yangu na pesa zangu na kazi zangu, nili struggle, nilisumbuka, nilitaabika, nilihangaika. Sasa wacha nile raha nijipe mwenyewe. Jua ni yeye ametaka ujipe raha. Kuna wenzako wamesumbuka zaidi yako wewe na hawana raha. Katika aina za kuzoea neema ni uamke kila siku na wewe mzima, huna tatizo, hakuja daktari akakupiga sindano, hushtakii chochote. Ukiamka tu oho, asubuhi tena nalala poa kweli, nalala deep nalala fresh. Badala alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Ni yeye.
Ndugu zangu, neema isiposhukuriwa hubadilika ikawa tatizo. Huku kuzoea neema henda ikabadilika ikawa ni tatizo sasa, na mtihani na shida na majanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku waja wake wengi neema tofauti tofauti, lakini kuna wengine wamemshukuru, kuna wengine hawakumshukuru. Mungu akawabadilisha wale ambao hawakushukuru. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Mungu apigia mfano kutumikiwa ndani ya Qur'an. Village, kitongoji, kijiji kilikuwa amina mutmainna, chaishi peace of mind, chaishi kwa utulivu, chaishi kwa amani. Yatiha rizquha raghada, riziki nzuri nzuri, riziki nono nono, riziki yani riziki mashallah bulbul, min kulli makani, yaja kila sehemu, za baharini, za barani, za chini ya ardhi, za juu ya ardhi. Fakafarat bi an'amillah, kakufuru, hakikushukuru. Watu wa ile kijiji pale, badala ya mshukuru Mwenyezi Mungu akawa na gogi. Nyinyi Afrika mtakufa tu nyinyi, sisi huku Ulaya wazungu bwana mahodari kuplani, wazungu mahodari wa kupanga, wazungu mahodari. Nyinyi watu wa Lamu mtafanya kadhaa tu, sisi watu wa mji fulani tuko mahodari bwana, tuna plan, tuna nini, tuna nini. Wakasahau kumtegemezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawfi bima kanu yasnaun. Mungu akawapiga kibati, akawaonda, akawapa mitihani miwili, njaa na uoga. Kila mmoja hamwamini mwenzake, kila mmoja hajiamini mwenyewe kwa matendo yao. Kwa hiyo neema za Mwenyezi Mungu siku zote hubadilika zikawa ni majanga zinapotumiwa sehemu sio. Ni wangapi walikuwa maskini, Mungu akawapiga tochi, badala ya kumshukuru amekuwa humuonesha Mungu, tukaenda disco, tukaenda kula pare sijui wapi, fanya israfu hini na hini, maneno ya jeuri, sijui avae mikufu, avae macheni kuonesha maskini machungu, watu hawana ndaa. Wewe waonesha watu pete ulonazo, waonesha watu sijui mikufu ulonayo, waonesha watu dola ulonazo, waonesha watu magari ulonayo. Hiyo sio fama binicmati rabbika fahadith, yani muhadithie Mwenyezi Mungu, kumwambia ya Rabbi, umenipa neema fulani na mimi naitumia itakiwavyo. Sio fahadithi nasa, waambie watu kwamba angalieni mimi nina madola, angalieni nina magari, angalieni mimi nina senti. La, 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 la. Kwa hiyo sababu kubwa ya neema kubadilishwa, neema kuondoshwa, neema kupokonywa itakapotumiwa katika sehemu ambayo hairidhii Mwenyezi Mungu. Kama pia huwa ni sababu ikiwa hajashukuriwa Mwenyezi Mungu kwa neema kama ile, kaulan, kwa kusema alhamdulillah, wa amalan, na kwa kuitumia kwa njia itakayokumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa aidan, pia tuelewe, idha stamalnaha fi ma'siyati llah wa dhulmi alibad, tunapotumia ile neema, Mungu amekupa cheo, umekuwa mtawali kwa kuwasimamia watu, ni kiongozi, ukatumia badala ya kuwasaidia, ukatumia dhulmi alibadi, kuwadhulumu waja, wal ifsadi fil ardhi, kuleta uharibifu, unyanyasaji, unyanyapaa, uharibifu, corruption. Yaani wewe badala Mungu amekupa neema ya kuwa wewe uwe kiongozi, umekuwa kinyozi. Ujue neema itabadilika hii. Jana ulikuwa Waweza kusema lolote, sasa waogopa kusema, manake umeambiwa chup, umetunyanyasa tosha, umetudhulumu tosha, umetuharibia tosha. Leo kila mmoja akwambia wewe chup, nyamaza. Kwa nini? Neema hukuitumia utakiwavyo. Na wako wengi na wajisahau, wakiingia kwenye mamlaka ataka kujionyesha kwamba yeye yuko kwenye mamlaka, hajui hapo ulipofika wewe kuna mwenzako alitangulia, leo hathaminiki. Na subhanallah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anangamia akiitwa Kaswa. Sikiza sana hichi kisa. Alikuwa anangamia, na kama kuna wakataji naomba wakikate hichi wakiposti, kina maelezo mazuri sana. Huyu ngamia hakuwahi kushindanishwa na ngamia yoyote, ila alikishinda. Siku moja kuna mbadui akaja akamwambia, mimi nataka na ngamia wangu, nataka umshindanishe na ngamia wako. Akashindanishwa. Aliposhindanishwa ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashindwa. Maswahaba likawa fashaka ala sahaba, kwa maswahaba likawa, kwa nini huyu mbadui ngamia wake amemshinda ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwapa mafundisho, akamwambia aballah, Mwenyezi Mungu amekataa, hakuna katika mpangilio wa Mwenyezi Mungu an yartafia shay'un min ad-dunya illa wada'ahu, kitu kipate cheo kwa ajili ya dunia ila kitaanguka. Timu utaiona hiyo mara ififia, sijui ni boksa fulani, mpiganaji mahiri, bondea fulani, mara hatajiki tena, sijui mshindanaji mbio fulani, mara kinya. Wewe ni taia wowote, utakuta utawi wake kisha ulipotea. Hebu tujiulize, uliwahi kusikia kuna mwaka Mtume Muhammad hatajiki? Hata ule bwana alosilimu alisilimu kwa jambo moja tu, hakusoma hadithi, hakusoma Qur'ani, hakutaka dalili hii wala dalili hii. Profesa mzima ndani ya Amerika, ni lecturer katika university, asema nilisilimu kwa kumuona huyu Muhammad. Mimi nimesoma history za watu wengi. Utasikia mtu watu season fulani, kila mtu ametrend kweli, kila mtu yamzungumza yeye, kila mtu yamtaja yeye, fulani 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 fulani, kila mitandao. Lakini baada ya muda wap, huzima, hatajiki tena. Lakini huyu Muhammad every year more than 20,000, more than 20 million, zaidi ya milioni 20 watu huspendi pesa zao kwenda Madina kumzuru, na hako amekufa, wenda kulitembelea kaburi tu. Nikasema huyu mtu si wa kawaida, manake mimi nimewasoma katika history wale macelebrity wengi sana, na waona atakaye kutukua miaka 5 miaka 10 basi, na hata akiinuka upande fulani upande fulani lazima ataanguka. Ni rahisi pengine kule huheshimiwa kwa kile cheo, lakini kwingine wapangilia kumwangusha. Lakini hujasikia, hakuna nchi ila kuna watu wana shauku, wana mapenzi, wana matamanio ya kwenda kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye hawajenda Mwenyezi Mungu atawainulia hatua, na tulokwenda Mwenyezi Mungu atupeleke tena. Wallahi, ikiwa kuna kitu mtu afaa kutamani saa zote ni kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndio atuambia unapopewa cheo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aballah, Mungu ashakataa kitu kiwe na jina kwa ajili ya dunia. Huyu ngamia ni mashindano ya kidunia tu haya, aliinuka ikawa hakuna ngamia mfano wake, lakini Mungu atakutimiza neno lake, lazima siku moja naye ashindwe. Mazingatio katika hichi kiswa, jiangalie wewe umeinuka kwa ajili ya jambo gani? Watajika kwa ajili ya nani? Ikiwa watajika kwa ajili ya dunia, ujua kuna siku moja lazima, lazima utaanguka. Ukitajika kwa ajili ya Mungu, ukiinuka kwa ajili ya Mungu, kiamshwacho na Mungu hakuna mja aweza kukiangusha.
Lakini ikiwa ni kitu kingine, ma tara tairun wartafa illa kama tara waqa, hakuna ndege anayeruka ila mwisho wake hutua. Na hata hizi ndege za kawaida zitaruka mwisho. Sasa katika kutua, kuna kutua ukatua salama salimini, kuna wengine zikatua ukasikia zimevunja, imetua makosa, kalepuke mbali. Na huku kubadilika neema ikawa ni badala ilikuwa ni neema, sasa ikawa ni nikma, henda ikaondoka kabisa ile neema. Kwa nini? Asema idha lam nushariki alfaqira, ikiwa hatutoshirikiana na maskini tukamsaidia kwa ule umaskini wake, mwenye shida tukamsaidia kwa ile shida. Neema yako ikiwa haitofanya kazi kama hizi, haitotekeleza zaka itakiwavyo, haitoweza kumsaidia maskini katika umaskini wake, haitoweza kumsaidia mwenye shida katika shida yake, haitoweza kumsaidia mgonjwa katika ugonjwa wake, haitoweza kumsaidia mjinga aelimike katika ujinga wake, haitoweza kumsaidia mpelekeshaji dawa katika upelekeshaji wake dawa, ujue basi henda ikaondoka hiyo neema kabisa. Nikupe kisa katika hadithi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ni sahihi, imepokewa na Imam Bukhari. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alioipokea ni Abi Huraira, kulikuwa na watu watatu katika Banu Israila. Sikiliza kwa makini hichi kisa. Henda pengine kwetu kuna watu milioni 300. Kulikuwa na watu watatu katika Banu Israila. Mmoja ni Abras, ni mtu ana maradhi ya mbalanga, hapa peupe hapa peusi, hapa peupe hapa peusi. Mwingine akra, kipara hauti nyele, Kiswahili huitwa kipara tai, maana ule tai hapa kichwani uhameli hamei nyele. Watatu ni ama, kipofu. Badallah, Mwenyezi Mungu alidhihirisha kuwa an yabtaliyahum, ataka kuwafanyia test hawa watu watatu. Fabaatha ilaihim malakan, akawatumilizia malaika. Huyu malaika faatal abrasa, akaja kwa yule ambaye kwamba ana maradhi ya ngozi, ngozi yake mbaya, ngozi yake na harufu, ngozi yake haivutii, mandhari mabaya kwa watu. Faqala, akaja akamwambia, ayu shay'in ahabbu ilaika, wewe wapenda nini? Lao ukapewa nafasi umuombe Mwenyezi Mungu, utamuomba kitu gani? Qala launun hasan, kwanza niwe na rangi nzuri, beautiful color. Jildun hasan, beautiful skin, niwe na ngozi nzuri. Kad kadharani annasu, watu wamenifanya mimi mchafu, watu wamenifanya mimi nanuka, watu wamenikimbia, watu hawakai na mimi, watu hawazungumzi na mimi. Famasahahu, ule malaika akampapasa. Fadhahaba anhu, ikamwondokea yale maradhi. Fautiya launan hasanan wa jildan hasanan, kapewa ngozi nzuri, rangi nzuri, amebadilika, amekuwa handsome. Si tu akaulizwa tena, ayul mali ahabu ilaika, watapenda mali gani wewe? Qala alibil. Fautiya naqatan ushara au ashara, akapewa ngamia wenye mimba, ngamia wengi na wana mimba. Faqala yubariku laka fiha, Mungu akubarikie. Malaika amwambia. Wa atal aqra, akamjia yule kipara tai, kipara ngoto. Faqala lahu mithlu dhalika, akamuuliza lau ukapata nafasi ya kumuomba Mola wako utataka kitu gani wewe, watamani kitu gani? Asema natamani na mimi na nyele, naona wenzangu wakitano mashungi upande unu upande unu, mimi sina kipara. Na hapo alikuwa hakuna hata mawigi. Nga siku hizi mtu kuwa kipara nkutaka yeye mawigi tele. Siko katika yafaa kuvaa wigi au haifai, niko katika kwamba Kuna wasokuwa Waislamu hawana haramu hono. Wajua saa ingine sisi Waislamu kwa kutosoma waweza kumwona mtu ambaye si Muislamu, mathalan waweza kuona wazungu uzunguni henda tupu, kasema Mungu awalani. Awalani nini kwao kwenda tupu? Si madhambi, dhambi kwako wewe, wewe usiangalie. Wakija kwetu ni sisi tuweke mikakati, lakini sasa sisi tutaweka mikakati na sisi wenyewe henda tupu. Fatalaba sha'ran hasanan, akataka nyele nzuri, akapewa nyele malasi, wabarawa huita nyele singa, sio mamsala upewe nye tena, ukitaka kuzitana nye laini, kufanya namna hii ni twa zenda kwa upepo. Mali gani wewe wapenda? Sema mimi napenda sana ng'ombe. Akapewa ng'ombe wenye mimba. Wa ata al-ama, akamwilia ule tongo sasa, akamwambia vile vile, akamwambia mimi natamani kuona, usikia tu, angalia hichi, angalia hichi, sio hata hiyo kiambia wacho, angalia, angalia kuku, sisi kuku kwa vipi? Hata mimi wewe unaozungumza na mimi sijui uko vipi. Amwambia mimi niko kama wewe, mimi mwenyewe sijijui niko vipi. Nasikia hunu ni mkono, lakini sijui huo mkono uko vipi. Nasikia hunu ni mguu. Subhanallah. Mimi na wewe leo twamdharau kipofu. Ujue alonipa mimi ndio alomfanya fulani akakosa. Na henda yule akaingia peponi kwa kukosa mato, na mimi na wewe tukaingia motoni kwa kupata mato. Wajua, tusiangalie tumepewa nini, tuangalie hichi tuliopewa kitatupeleka wapi. Hichi tuliopewa tumekitumia itakiwavyo. Waweza kupata ikawa kule kupata kwako kumbe ni mitihani. Leo ni wangapi wamepata presha kwa mali? Na ndio ukaona katika Qur'ani hakuna aya maskini amelalamika, lakini iko aya hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkura amakfur. Kupata ni mtihani, si kila kupata ni neema, kupata kwingine ni mitihani. Ni wangapi walikiswali swala za jamaa walipokuwa hawana kampuni? Ni wangapi walikuwa wakenda madarasani walipokuwa hawana kampani? Ni wangapi walikuwa wakimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa hawana makazi? Ni wangapi walikimtaja Mwenyezi Mungu? Wallahi, anayemtaja Mwenyezi Mungu, lao yule maskini anayeshika tasbihi au anamtaja Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume saa zote, angejua neema ile, angekuwa amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, usinipe utajiri wa kuniatisha neema kama hini. Hiyo ni neema kushinda neema ya mtu alomiliki mamilioni na hamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo yule bwana alipopita katika pita pita zake akamwona mtu shullat yadahu, mikono miwili imepoza, shullat rijlahu, miguu miwili imepoza, faqadat ainahu, haoni, mwili wake una vidonda, na huku yasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathirun minan nas, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameniafu mimi kwa mambo matatizo ambayo waja wengi wanayo. Bwana akashangaa, we huoni, we hutembei, we hushiki, uketizie kitonge kimoya, kisha Mungu amekuafu. Amekuafu na nini wewe kitonge wewe? Akamwambia, mimi Mwenyezi Mungu atani lisanan dhakira, ulimi saa zote wamtaja yeye, wa qalban shakira, moyo wangu saa zote wamshukuru yeye, wa badanan ala albalai sabira, na mwili wangu wastahimili matatizo. Wengi hawana namna hiyo. Subhanallah. Allahumma inna ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatika, ndio dua muhimu Mtume ametutaka tukimaliza kuswali uwe hukosi kumtaja Mwenyezi Mungu, hukosi kumshukuru. Mwenye maradhi ya ngozi amepoa na amepewa ngamia. Mwenye maradhi ya kipara amepoa na amepewa ng'ombe. Kipofu naye Atamani kuona, akapapaswa akaona. Watamani nini? Asema mimi napenda mbuzi. Akapewa mbuzi maalfu. Baada ya muda Mwenyezi Mungu akamtuma tena ule ule malaika, lakini akaja kwa sura za binadamu maskini, mnyonge, dhaifu. Na hapa utaona saa ingine mtu kwambia huyu amemwambia, hii ni hadithi sahihi, fala balagha alyawm, hakuna uwezo wa kufika leo illa billah, illa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, thumma bika, kisha ni kwa uwezo wako. Simeshirikisha wa Mungu na wako la, lakini kwa taufiki ya Mungu atakaokuwafikia wewe uniwezeshe mimi. Na ndipo watu hawaelewi. Saa ingine huja akakwambia tu bwana shirki shirki shirki, sijui hii hadithi wakiiona wataisema vipi. Lakini lau ukimwambia maiti maneno kama haya watakwambia ni shirki. Hawaelewi kwamba tawassul, yani uhai na kifo katika shirki la dakhla. Hakuna kwamba akiwa hai haiwezi kuwa ni shirki, akifa ndo aweza kuwa ni shirki, kwa sababu kupitia kwa hai na kupitia kwa maiti kwa Mwenyezi Mungu ni jambo moya. Ah, huyu lakini aweza kuomba. Alokuambia maiti hawezi kuomba ni nani? Hebu nipe dalili kuwa maiti hawezi kuniombea. Atanambia mimi nipe dalili kuwa maiti aweza kuomba. Mimi nataka wewe, kwa sababu maiti bila shaka tukubaliana, maiti yuwazungumza, maiti yuwasikia, na hadithi sahihi haina mushkili. Ma min muslimin yamurru ala qabri akhihi muslim fayusallima alayhi, hakuna muislamu yoyote atapita kaburini kwa muislamu yoyote ndugu yake muislamu akamsalimia, ila Mwenyezi Mungu huirudisha roho ya ule mtu aliyoko kaburini akakujibu salamu. Wayastanisu bihi in kana yaarifuhu, na yule maiti hufurahi ikiwa yule alomsalimia ni mtu alikuwa amjua. Ikiwa maiti ameweza kunijibu mimi, kwa nini asiweze kuzungumza na Mungu? Au mtu akifa marufuku kunena na Mungu? Mimi ninapomwambia yule maiti niombee, simwambii ila itikadi yangu kwamba huyu ana ukuruba kwa Mwenyezi Mungu kunishinda mimi kwa amali njema, na amali hazifi. Na sisi na wewe pale unapokuja kwa shekhe ukamwambia shekhe niombee, itikadi yako kwamba huyu shekhe ni kipenzi kwa Mwenyezi Mungu na huyu shekhe hawezi kukuombea ila alipendalo Mwenyezi Mungu, na yule maiti ni hayo hayo. Haimaanishi akipendwa hai huyu shekhe amependwa uko hai, alipokufa Mungu amemtukia. Hii ni qiyas, hadha fil qiyasi badiu. Kusema kwamba kutawasal kwa waliokuwa hai yafaa, kutawasal kwa waliokufa haifai. Kwani mimi natawasal kwa mema yake au natawasal kwa yeye? Wewe unapotawasal kwa shekhe yoyote alokuwa hai, ni yeye kama yeye au ni kwa ibada yake? Utanambia kwa mema yake afanyao. Mema hufa hayafi. Alokufa ni mwenye mema, mema hayafi. Kwa hiyo kutawasal kwa alokuwa hai na kutawasal kwa alokufa, maadamu tutawasal, twaomba kupitia yale mema, ya Rabbi, kwa wema wa huyu na kuomba kadhaa, au wewe fulani shekhe niombee na mimi, na kwa ule kaburini wewe shekhe niombee. Tofauti iko wapi? Au kusema wewe waomba Ahlul Badri wamekufa. Ahlul Badri Mwenyezi Mungu asema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat, usidhanie. Yani mtu akisema wale walokufa Badri ni maiti, huyo ameipinga Qur'ani. Wale si maiti. Mungu amekataa anayekufa kwenye jihadi ya kupigana, huyo hafai kuitwa maiti. Sasa unapowaambia ashabu Badrin niombeeni kwa Mwenyezi Mungu, au ya Rabbi, kwa wema walonao hawa na ukuruba walioko kwako wewe, na kuomba unipe kadhaa. Angalia huyu, hadithi hii ni sahihi. La balagha alyoma, siwezi kufika ntakapo, illa billah, stosha.
Hakuna afikao illa billah, illa billah thumma bika, kisha ni wewe, manake ni Mungu na wewe. Je, hii si shirki? Ukipata hawa walimu walosoma kwenye internet watakuja kukufurisha. Akusikie wamwambia mtu, bwana, mimi siwezi, mke wangu hawezi kuzaa ila ni wewe na ila ni kwa Mungu na wewe. Kwa nini umwambie na yeye shirki hiyo? Akhi, hadithi sahihi hii ni billadhi as'aluka, na kuomba billadhi ataka, kwa ule Mola alokupa wewe, allauna alhasan, rangi nzuri, waljilda alhasan, waljilda alhasan, na ngozi nzuri umenunua, waljilda alhasan, na kuomba. Huyu amwambia yule mtu sasa, yule aliokuwa maskini ana ngozi mbaya, amwambia na kuomba billadhi ataka allauna alhasan, kwa yule Mola alokupa wewe ngozi nzuri, rangi nzuri, waljilda alhasan, na akakupa na ngozi nzuri, walmala, na mali mingi, mimi nakuomba bairan, ngamia mmoja tu, atabalaghu alaihi fi safari, nipate kufikia safari yangu, anifikishe pale nitakapo. Faqala lahu, huyu akamjibu huyu kipara, huyu mtu aliokuwa maskini, innal huquqa kathiratun, bwana na majukumu mingi bwana, mambo mengi bwana, yani kama kusema uchumi bwana umekuwa mgumu bwana, innal huquqa kathiratun. Ule akamwambia kaanni aarifuka, kama mimi nakujua wewe. Alam takun abras, hukuwa wewe una maradhi ya ngozi? Yuqadhiruka nnas au yaqdhiruka nnas au yukdhiruka nnas, watu kufanya mchafu wewe. Faqiran, maskini huna lolote. Faataka Allah, Mungu akakupa. Kamwambia we, hey, umeyatoa wapi maelezo hayo? Laqad warithtu likabirin an kabirin, mimi haya mali nimearithi kwa wazazi bwana, sikuwa sina maradhi yoyote mimi. Ule malaika akamwambia in kunta kadhiban fasayaraka Allahu ila ma kunta, ikiwa ni mrongo Mungu akurudishe ile ile hali ulio na wewe uone sasa. Si sasa umekuwa wajigamba, Mungu anawe akurudisha umaskini. Wa atal akra, akamjia kipara vile vile, akamwambia mimi ni msafiri, sina nauli na kuomba, sina uwezo wa kufika ila kwa Mungu na kwa sababu yako wewe, kwa hiyo na kuomba unisaidie na mimi ng'ombe. Ule akamwambia bwana, mambo ni mingi, watoto watakwenda shule, nina harusi karibuni, sijui hili na hili na hili na hili na hili na hili. Akamwambia wewe si ulikuwa kipara, wewe huna nyele, watu walikuwa wakikimbia na ulikuwa maskini huna chochote, Mungu akakupa nyele, amekupa na utajiri. Mimi nimerithi kwa wazee. Akamwambia ikiwa namba ya urongo, Mungu akurudishe kwenye hali ulio. Akamjia maskini akamwelezea vile vile. Ule maskini akamwambia ni kweli, mimi nilikuwa kipofu, nilikuwa sioni, Mungu akanirudishia na mato. Chukua utakao, wale watakao kukutosha, madamu mimi nilipewa na Mungu bila kumuomba, alinitunuku tu, na wewe tukua watakao kukutosha. Fa wallahi la ujhiduka alyawma bishai'in akhadtahu lillah, mimi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, sitokuingilia, sitokukataza, sitokulaumu kwa kitu chochote ambacho kwamba umekitukua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ule malaika akamwambia la amsik malaka, baki nayo mali yako. Fa inna mabtulitum, nyinyi Mungu amewafanyia mtihani. Faqad radhiya Allahu anka, Mungu amekuridhia wewe na amewakasirikia wale wenzako wawili. Hichi kisa chatuonesha Ni wangapi katika sisi Mungu alikuwa tulikuwa hatuna elimu, tulikuwa hatujui kuzungumza, tulikuwa hatujui kutoa madarasa, tulikuwa hatujui, ulikuwa si bosi wewe, ulikuwa mwanafunzi. Leo kwanza hakuna watu wanadharauliwa kama walimu. Bas, both side, wa sekula na wa madrasa husahauliwa. Ni nadira kumwona mtu kusema huyu mwalimu wangu, ikawa tena akariri. Hichi kiswa cha tukundulia sisi njia namna gani tutaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumsifu yeye, kwa kuwa ambaye kwamba ametupa na mapenzi kuonesha juu ya Mwenyezi Mungu kwa hii neema alotupa, na kuepukana na matamshi mabaya. Sio wewe umepata leo, na nyinyi katafuteni, mimi nimepata, mmepata hivi hivi, nimesumbuka mimi, nimeteseka, nilikuwa silali mimi, nimeingia mwituni, nimezamia baharini, nimelima, nimefungwa majela baada ya majela. Ujue wama kana rabbuka nasia, Mola hasahau. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma a'inna, e Mola tusaidie sisi ala dhikrika, hakuna za kukutaja wewe ila kwa msaada wako wewe. Kwa hiyo twakuomba tusaidie tukutaje. Washukurika, hakuna weza kukushukuru wewe ila wewe ukimsaidia kwa kukushukuru. Wa husni ibadatika, hakuna weza kufanya ibada vile uipendavyo wewe ila wewe ukimsaidia. Kwa hiyo tunahitaji msaada wako ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.